Tarehe 2 ya mwezi wa 5 2021 kuna klipu ambayo ilitoka. Hii ni baada ya mchungaji mstahafu Mchungaji Richard Hananja alipokuwa akihubiri katika usharika wa KKKT Kijichi. Sasa kilichonifurahisha katika klipu hiyo ambayo kiukweli imeenda mbali sana na watu wengi kuiposti kwenye mitandao yao ya kijamii ni namna ambavyo mtumishi huyu wa Mungu Mchungaji Richard ambaye kwa sasa ni mstaafu, vile ambavyo alikuwa akihubiri katika madhabahu hiyo ya siku hiyo ya tarehe 2 Mei 2021. Kuna vitu ambavyo alivisema unaweza ukacheka, lakini lazima uwe na maswali mawili matatu ukijiuliza. Mfano aliposema yani kuna Walutheri wengine wanakwenda tuition kwa mchungaji Mtume Mwamposa. Hebu tusikie hapa.
Mzee basi inatosha. Wengine wanaenda tuition kwa Mwamposa wakitoka hapa. Walutheri wana tuition, wakitoka hapa wanaenda tuition. Tuwaache wanaokwenda tuition waende. Amen. Mtihani lini watajua wenyewe. Bwana asifiwe.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo amevizungumza humu ndani ambavyo ukivisikiliza unaweza ukaona kama ni ucheshi, lakini anazungumza ukweli. Nilijaribu kumtafuta mtu wa karibu kidogo na mchungaji kidogo tu akanipa historia. Ni mmoja kati ya watumishi ambao walitumika kwenye idara maalum ya KKKT ya kipindi cha kazi yake, akidili na watu ambao ni wavuta bangi, vijana wale wa kijiweni, umenielewa? Kwa hiyo the way ambavyo alikuwa amepewa hiyo karama ya kuwasaidia vijana katika engo hiyo, na unavyojua ni kwamba wazi kabisa mtu kama huyu ni lazima hayo maneno ya vijana yawepo katika lugha zake. Na nikaambiwa zamani kitu kama hicho, kwamba alishawahi kucheza judo kama karate, kama nitakuwa sijakosea, na alishapitia huko nyuma vitu vingi sana. Ana historia fulani ambayo ni nzito kidogo huko nyuma ya ujana wake. Kwa hiyo hata the way ambavyo anahubiri, jinsi ambavyo anahubiri, ni wazi kabisa kwa vijana ni lazima watavutia. Of course ni lazima ucheke. Nimependa the way anavyosema hapo, leo sijaja na mke wangu mpendwa, Dr. Rose. Yani the way anavyoivuta hiyo Dr. Rose na namna ya kuiita.
Ambatana mara nyingi na mke wangu Dr. Rose, ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Leo hakuja, yuko Njombe analima na tunalima sasa. Karibuni wapendwa, tusaidiane kwenye huduma ya vijana hawa. Amen.
Baada ya kumtambulisha mkewe na kusema kwamba kwa sasa analima na hawajaambatana pamoja, naomba nikupe nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho alikihubiri kwenye ibada hiyo ambacho kimeenda viral. Yani watu wengi wameposti kwenye mitandao yao ya Instagram pamoja na Facebook. Hebu tusikie hapa, alafu turudi mimi na wewe hapa, alafu tuweze kutafakari kile ambacho alikuwa akihubiri kwenye ibada hiyo, kwa sababu anahubiri katika hali ya ucheshi, wewe unacheka lakini message inafika. Mungu ambariki sana mtumishi huyu wa Mungu. Kiukweli kabisa naweza nikasema kama asingestaafu na leo akawepo, basi naamini angekuwa ni mchungaji ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwa sababu ya vile ambavyo anahubiri. Unajua kuna namna ambavyo vijana huwa wanaelewa, japo yeye ni mtu mzima, lakini lugha ambayo amekuwa akiitumia ni lugha fulani ambayo kila mtu ni rahisi kumwelewa, hasa hasa hizi lugha za huku mtaani kwetu, umenielewa? Sasa hebu nikupe nafasi ya kuweza kumsikia, alafu turudi hapa mimi na tuweze kujadili jambo kidogo tu.
Ambatana mara nyingi na mke wangu Dr. Rose, ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Leo hakuja, yuko Njombe analima na tunalima sasa. Karibuni wapendwa, tusaidiane kwenye huduma ya vijana hawa. Amen. Kanisani ni mahali pa kufurahi wapendwa. Kanisani sehemu mbili duniani, sehemu za kufurahi, nyumbani na kanisani. Ukiona nyumbani unafikiria uingie na mguu gani, umeisha. Na kanisani ukitoka na hasira umeisha. Ndio maana mwishoni tunatangaza nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani utaenda, una amani utaenda. Utaipata Jumapili ijayo, nenda. Nani kakwambia usiwe na amani humu? Amen. Hapa ni mahali pa kufurahi. Amen. Bwana atayafuta machozi yako. Hata kama umri umepita una mume, tulia, yupo Mungu.
Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imesha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hakuna bibi harusi mzee, tulia. Niliwaona wazee wanaoana, mwanamume ana miaka 80, mwanamke ana miaka 70. Yule mama alipelekwa saluni, nywele zake zimelambwa kama na nyau. Alipigwa wanja mbili, ikapigwa wanja horizontal, akapigwa lipstick mbili, moja kijani moja blue. Akatembea mwendo kama wanyao ananyemelea panya, ana meremeta wewe. Kama una break unamapproach, watu wote walimwimbia ana meremeta. Hawakusema ana fifia, wote walimwimbia ujue. Amen. Bwana atafuta machozi yako katika jina la Yesu. Jikubali mpendwa ulivyo. Amen. We jikubali. Mimi najikubali kimo hiki cha maandamano hiki. Kimo hiki cha maandamano najikubali mimi wewe. Mimi na mke wangu vimo sawa, hata taulo tunajifunika ujue. Najikubali, nikipanda haisi haleluya, nikiketi Bwana asifiwe. We mrefu ukipanda haisi unainama kama mtuhumiwa, ukiketi kama unakuna nazi, bora nani? Jikubali mpendwa, mwambie jirani yako jikubali. Hata kama una mguu mwembamba jikubali, usivae dela mpaka unachomekea. Unachomekea dela la nini? We jikubali. Amen. Kama una mtindi mkubwa jikubali, usivae blazia mtindi umepanda juu. Shona hata blazia batiki, songa mbele. Jikubali. Kanisani ni mahali pa kufurahi. Kasome Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, Mhubiri 8:15a. Biblia inasema kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana neno lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Hata kama nyama zinaoza kwenye kabati ya mbeo, kama hakuna kicheko umeisha. Kasome Mithali sura ya 13 mstari sura ya 15 mstari wa 13. Furaha ya moyo huchangamsha uso. Hey. Cheka kanisani, furahi. Tena usicheke kama fiati. Cheka, jiachie hata kama una meno. Ngoja nirudi kwenye somo wapendwa. Amen. Kila jambo na kiasi. Hata ukinizuia mwinjilisti muda unatosha, mimi nasimama hapo hapo. Kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Mhubiri 1:8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho alishibi kuona, sikio alikinaye kusikia. Uzee, utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kuna maswali 39 ujanani. Swali la kwanza, vijana wengi hawaendi kanisani, wanagoma. Swali la pili, elimu, mnapambana. Form 4 anataka ungeunge, hataki kwenda form 5, atakuwa mwanachuo. Swali la tatu ni muoe nani, niolewe na nani. Ukikosea hapo umepanda gari ya mkaa. Gari ya mkaa kila wakati vikao. Ngoja nirudi kwenye somo wapendwa. Amen. Kwa dakika chache narudi kwenye somo. Marko sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Biblia inasema, naye akiwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Binti yako amekwisha kufa. Naye Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. Wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, wakaona watu wakilia, wafanya ghasia na maombolezo makuu. Amen. Ngoja niishie hapo. Kwenye 38 naishia hapo.
Umemsikia vizuri na kuna maswali ya kujiuliza. Kama Walutheri wanakwenda tuition kwa Mtume Mwamposa, inaonekana Mwamposa ni tishio eh? Kwa sababu wote ni watumishi wa Mungu na wanafanya kazi ya Mungu hii vizuri, na Mungu amekuwa akiwatumia kwa tofauti tofauti. Wengine ni walimu, wengine ni manabii, wengine ni wachungaji, kwa kadiri ambavyo Mungu amekuwa akiwapa hivyo vipawa. Sasa kuna maswali mengi ambayo kichwani mwangu najiuliza katika hilo ambalo amelisema hapo kwamba Walutheri wakitoka hapa wanaenda tuition.
Wewe una mtazamo gani katika hili kwa mtumishi huyu wa Mungu, Mchungaji Richard, baada ya kusema hivyo, lakini yale mahubiri yake hapo ndani, una lipi la kuzungumza? Wewe mfuatiliaji mzuri wa Chomoza TV, una chochote ambacho unatamani kushare na sisi? Basi comment yako hapo ni ya muhimu sana. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Chomoza kupitia Instagram ni Chomoza News, Facebook ni Chomoza TV, lakini usisahau kusubscribe kwenye hii akaunti yetu ya hapa ya Chomoza TV. Mungu akubariki sana.
Chomoza, a hub of hope.